Over?
Zimekwisha.
You always gave me a fish.
Umekuwa ukinipatia samaki wakati wote, lakini sasa umekuwa, imekupasa uende na kupatia wewe ndoana, nenda kajivulie samaki mwenyewe.
But now you grew up. You're supposed to go. I'm giving you a fishing rod and fish for yourself. Oh, I don't like you. I like you before, but not now.
Sikupendi, nilikupenda mwanzo, lakini sio sasa.
But you are teaching your child.
Lakini unamfundisha mtoto wako nakupenda.
But I love you. You cannot all your life, 50 years coming after Papa, Mama.
Huwezi tu kukaa maisha yako yote miaka 50 unamfuata tu baba mama.
Some of you, you are 30, 40 years, you go to Mama.
Wakati wengine na miaka 30, 40 bado mnaenda kwa mama zenu.
We call them Mama's boys.
Tunawaita wavulana wa mama.
You talk to them, you're supposed to find a wife.
Unaongea nao, imekupasa uoe, unazeeka.
You are getting older. And the sisters around you also.
Na wadada wanaokuzunguka pia,
Go for wife.
nenda katafute mke,
Yeah, but she will not cook like Mama.
lakini hata pika chakula kama mama.
Mama is the best cook.
Mama ni mpishi bora, asiendi popote.
I don't go nowhere. Papa is a specialist.
Baba amebobea,
He's a building constructor.
yeye anajenga majengo,
He is getting money, good money.
anapata pesa nyingi.
If I will go there, separate from the house, what I will do with my wife?
Nikienda kule, nikijitenga na hii nyumba, nitafanyaje na mke wangu?
I will have to bring her back to my home.
Itanipasa nimrudishe nyumbani.
You understand?
Unaelewa?
Mama's boy.
Mvulana wa mama, mvulana wa baba,
Papa's boy. Addicted. Addicted.
amezoea, amelewa.
What we need today is that not the stagnant faith,
Hatuna imani iliyosimama mahali pamoja, lakini tuna imani inayotenda kazi.
but the acting faith. It is really revealed to you who you are.
Inafunuliwa kwako wewe ni nani?
I am son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Mungu mdogo, nina nguvu ya kuumba.
I am little avatar God. I've got the power to create. Amen.
Amina.
If you believe it, act this way.
Ukiamini hilo, nenda njia hii, nenda njia hii.
Act this way. Amen.
Amina, amina.
Amen. You know, I know I'm breaking always a tradition.
Unajua wakati wote navunja vunja mila.
I'm not planning this, but I have so many testimonies from so many African countries that the people, they were a little upset about me,
Sisemi hivi, nimekuwa na shuhuda nyingi kwa nchi nyingi za Afrika. Watu wengi baadaye walikuwa wameudhika na mimi
that I'm breaking a tradition,
kwamba navunja mila zao,
that the boy must be 30, 35,
kwamba mvulana lazima afike miaka 30, 35 ndio aoe.
looking for a wife. No, no, no.
Hapana, hebu tuvunje hiyo.
Let's break it. Your prophet said so.
Nabii wako anasema hivyo.
I believe that the young marriages are good.
Naamini kwamba ndoa za ujana ni nzuri,
Because his parents got married young.
kwa kuwa wazazi wake walioa wakiwa vijana.
Brother Branham, he married young.
Ndugu Branham alioa akiwa kijana.
Did he have the money?
Je, alikuwa na pesa?
You think that his father, alcoholic, gave him money on the way?
Je, alitumia mifumo yake ya pombe ya baba yake kupata pesa?
They were the poorest of the poorest,
Walikuwa ni maskini wa maskini wakiishi Marekani.
living in the United States. But he learned to do something.
Alijifunza kufanya kitu fulani, akipata senti kidogo, dola chache, kwa nguvu.
Little cents, few dollars, so hard. Finally, they bought a little armchair.
Baadaye wakapata kiti fulani cha mbao cha kukunja.
In Africa, we have many armchairs, I saw.
Afrika kuna vitu vingi kama hivyo vya kukunja kwa mikono.
But brother, he bought the one.
Ndugu yangu akanunua kimoja,
And he had to pay every month the money.
ilimpasa alipe kila mwezi pesa.
So he paid a few months, and finally he was out of money.
Akalipa miezi michache, mwishowe akaishiwa.
So he called to the people,
Akawapigia watu wale, wakaja wakachukua kile kiti cha kukunja.
and they came, took the armchair. He couldn't pay for his armchair.
Asingeweza hata kulipia kiti chake cha kukunja, lakini alikuwa na mke na alikuwa na mvulana.
But he has a wife, and he had a boy. Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! The Bible says, when the Son of Man will come on the earth,
Biblia inasema mwana wa Adamu atakapokuja duniani.